Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena katika ibada yetu ya ndoa yenye ushindi. Ni ibada yetu ya ndoa inayopatikana hapa kila siku muda kama huu, na leo tutaendelea na kipindi chetu. Wacha tuombe. Roho Mtakatifu, asante katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth kwa uwepo wako mahali hapa. Tunaomba nguvu zako na upako wako na mafuta yako yakatuongoze kwa kila jambo katika jina la Yesu. Roho Bwana, ukatupe kutufundisha, ukatupe tu kuelewa, fungua mioyo yetu tupate kuelewa yale mafundisho ambayo Roho Bwana anaenda kuyaachilia mahali hapa. Na zaidi ya yote, Roho Bwana, tufundishe kwa namna isiyo ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tupe kuyaishi yote unayosema na maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunaamini ya kwamba chakula hiki ni kwa wakati ulioamriwa na ni kusudi lako, e Bwana, kuziponya ndoa zetu kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Hata tunapoenda kusikia neno hili, e Bwana, likazae matunda katika ndoa zetu na hatimaye tukawe na ndoa zenye ushindi, ile ndoa uliyoikusudia ya kwamba iwe ni paradiso na iwe ni ya furaha, iwe ni amani na ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tukiomba na kushukuru, amen. Amen. Sasa leo tunaenda kujifunza kitu kingine, ikiwa ni sehemu yetu ya kipindi chetu, na tumekuwa tuna mfululizo kidogo. Juzi majuzi tumeongea kwa habari ya imani na tukaongelea masuala ya imani, kwa na uhakika mambo yatarajiwayo ni bayana mambo ambayo bado hayajaonekana. Tukaongea kwa habari ya vipingamizi vya imani ile siku ya kwanza tulianza kusoma imani ya kwamba ni mazingira, kwamba ndio yanayopinga imani. Alafu tukaja tena siku nyingine tukasema okay, pia issue nyingine inayopiga imani ni sisi kuchagua baadhi ya vitu na kudhani ya kwamba hivi Mungu anaweza, hivi Mungu hawezi. Na sasa tunaenda tena kwenye sehemu nyingine ya kwamba tunatakiwa tuombe. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na mstari wa 7. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Sasa Mungu anahakikisha kwamba tukiomba, kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunajifunza kuamini, au tumeamini sasa, mpaka mtu ameamini akasema wacha niingie kwenye maombi. Sasa huyu mtu ameingia kwenye kuomba, Mungu anamhakikishia ya kwamba lolote utakaloliomba Mungu atakupa. Halafu pia Biblia inasema kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu, kwa Yesu anasema mtakaloliomba lolote kwa jina langu mimi nitafanya, ili atukuzwe Baba ndani ya Mwana. Kwamba Mungu ameahidi kutupa kila tutakachokiomba. Sasa kuna jambo muhimu sana hapa lazima tujifunze sisi wanandoa katika maombi yetu tunayoombea masuala yetu ya ndoa. Najua watu wengi wanapitia changamoto nyingi, na changamoto muda mwingine zinakuwa ngumu. Anakupigia mtu anakuambia, baba, akili yangu kama imefika mwisho, majaribu yanaonekana kuwa magumu, hali imezidi kuwa mbaya, baba tuombe pamoja. Anachanganyikiwa kabisa kwamba kuna vitu angetamani Mungu avifanye. Yaani kuna hali fulani hivi imemfanya afikie mwisho wa matumaini yake, wa imani yake kwa Mungu. Na unamtia moyo, unamwambia hapana, hutakiwi kukata tamaa, omba, omba, omba. Sasa unapomsisitiza aombe na unampa uhakika kabisa wa kimaandiko ya kwamba Mungu amesema tuombe na anasema lolote mtakaloliomba Baba atatupa. Sasa issue inakuja sehemu moja ya kwamba okay, tunaomba na Mungu anatupa, lakini ni nini kinachofanya maombi yetu ya ndoa yasitimie? Maombi yetu ya ndoa ni upingamizi gani hapa kwenye yale maombi yetu? Ni mazingira ya maombi tunayoingia nayo kuomba. Na moja mazingira ambayo tunaingia nayo kuomba ni moja, ni chuki. Yaani mtu anaingia kwenye maombi akiwa tayari ndani yake ana chuki. Yaani ana kipingamizi cha maombi ya ndoa, eh? Kipingamizi cha maombi ya ndoa.
Ya ndoa, cha kwanza kabisa ya kipingamizi cha kwanza ni chuki, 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 hatred, chuki. Kwamba ni mtu anaingia kuomba akiwa na chuki, aidha anamchukia mme wake ama anamchukia mke wake anayemwombea, ama anawachukia labda kama amegundua kwamba kuna ndoa huko, kuna mahusiano ya nje, anaingia anachukia yule mtu ambaye amemchukulia mme wake ama amemchukulia mke wake. Kwa hiyo huyu mtu kipindi anaingia kwenye maombi analalamika, mbona maombi yangu hayana majibu? Mbona ninaomba lakini sijibiwi? Amesahau ya kwamba anaingia akiwa na chuki. Kwa hiyo ukiingia ukiwa na chuki tayari wewe ni najis. Najis, hauwezi ukawa na maombi yenye majibu. Wewe tayari ni najis kwa sababu umeingia kwenye maombi ukiwa na chuki. Yaani anaingia za Baba, Baba katika jina la Yesu. Kwanza ana hema, chuki imejaa, kitu limemkadi hapa hapa, anasema hivi naingia kwenye maombi. Huwezi ingia kwenye maombi namna hiyo, kwa sababu tayari chuki ni aina ya kisasi, kulipiza kisasi. Yaani chuki inabebwa kwenye hali ya kulipiza kisasi, kwamba huyu mtu anaingia kwenye maombi akiwa na chuki. Chuki huwa inabeba kisasi. Hakuna chuki sio na kisasi. Hakuna chuki. Yaani mtu ukiona ana chuki, ujue ndani yake kuna kitu kinaitwa kisasi. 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 Anaingia akiwa na chuki. Hakuna chuki isiyo na kisasi. Hata kama mtu anasema hivi sitalipiza kisasi, lakini imradi una chuki, package ya chuki ndani yake kuna kitu kinaitwa kisasi. Kwa hiyo tayari mtu anaingia kwenye maombi akisema Baba, katika jina la Yesu nataka Bwana umsaidie mume wangu, lakini ndani yake tayari ana hali ya chuki. Kuna mtu mmoja, mtoto wangu wa kiroho, jana ananiambia, baba, tuko naye kwenye maombi hapo, ananiambia baba, kwa hapa nilipofikia, kwa hizi tabia ambazo mume wangu ananifanyia, kiukweli baba, nimeanza kumchukia. Sasa akasema nimeanza kumchukia kiasi kwamba hata nikiona anaingia, ile chuki ile chuki inaanza kunyanyuka, ile chuki, hasira ile inaanza kunyanyuka kwa sababu ndani yangu namchukia. Kwa nini anamchukia? Ni kwa sababu kuna kitu kinaitwa chuki. Na mtu yote akiingia na chuki huwa pia anaingia na kisasi pasipo kujijua. Sio lazima aseme sasa hamna, mimi sina kisasi naye. Imradi una chuki, kisasi kipo. Imradi una chuki, kuna kitu kingine hapa kitakuwepo kinaitwa uchungu. Uchungu. Uchungu ambalo uchungu kibiblia inaeleza kabisa sasa shina la uchungu lisimee ndani yenu, kwa sababu kwa huo uchungu hufanyika kuwa najisi. Ndio Biblia inavyosema. Kwa hiyo inamaanisha tayari uchungu, unapoingia kwenye chuki unaingia na kisasi, unaingia na uchungu. Moja kwa moja wewe unabaki kwenye hii state ya kuwa najisi. Kwa hiyo unajikuta unaomba lakini maombi hayana majibu. Ni kwa sababu umeingia kuiombea ndoa yako lakini ukiwa na chuki ya mme wako. Kama mme wangu nachukia kwa sababu mme wangu amenitesa, kwa sababu mme wangu amenitenda 1 2 3. Kiukweli namchukia kwa sababu hivi, kwa nini mimi nimekuwa mwaminifu afu yeye ameshindwa kuwa mwaminifu? Yaani kwa nini mimi nimekuwa mwaminifu toka siku tunaoana sijawahi toka nje, kumbe yeye anatoka na house girl, kumbe yeye anatoka nje. Sawa, lakini ele wacha nitaingia kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu. Tayari mtu anashangaa, naomba dakika moja anaanza kulia. Unasema labda umejaa na umefurika na roho ya Bwana, kumbe hapana. Kinachofanya alie ni kitu kinaitwa chuki, ambayo ndani kuna kisasi, kuna uchungu, ndio unaosababisha huyu mtu aingie kuomba. Sasa anajikuta ghafla maombi hayana majibu, ni kwa sababu ya kutoingia akiwa safi. Kwa anakuta hamna chochote kinachofanyika. Lakini pia unakuta huyu mtu anaingia akiwa na mizigo, yani anaingia akiwa na mizigo ya mume wake, anakuwa anaingia anaomba kwa mapenzi yake yeye, sio kwa mapenzi ya Mungu. Yaani anaingia hajaangalia mapenzi ya Mungu ni yapi. Yeye anaangalia mapenzi yake, kwamba Mungu anaingia anaangalia mapenzi yake, haangalii mapenzi ya Mungu yakoje, kwa sababu tayari ameingia na hisia.
Ameingia na hisia, ameumizwa. Kwa huyu mtu anaingia na hisia. Sasa Mungu haangalii hisia. Angalia, ukiingia na hisia utataka Mungu afanye mapenzi yako. Mapenzi yako. Mapenzi yako. Kwa sababu hisia huwa ina package ya uhitaji. Yes, Mungu anasema njooni kwangu na haja zenu, njooni tusemezane, anasema Bwana, haja zenu hazijulikani. Lakini haja zetu zisibebwe, zisiwe kwenye package ya hisia, kwa sababu hisia nayo ina mapenzi yake, ina haja yake. Lakini ukiingia kwa imani, imani pia nayo ina haja yake na package yake. Lakini imani, ukiingia kwa imani huwa haitimizi mapenzi yako. Unakuwa una haja za moyo wako, lakini unayatimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu. Ni nini mapenzi ya Mungu katika hilo unaloliombea? Usiingie na hisia zako. Hasa hapa mfano huu mzuri utakuwa kwa wale nani? Kwa wale wachumba. Unakuta mtu anaingia ni mchumba, anasema Mungu, yani amemng'ang'ania jamaa mmoja, anasema Mungu huyu lazima ni mume wangu, lazima. Yani anataka sasa aforce ya kwamba huyu ni lazima ni mume wangu, ni lazima. Ingia mwambie Mungu nimempenda, lakini mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu unaweza ukakuta unang'ang'ana kwamba huyu ni lazima, kumbe kuna na yeye ana mke mwingine huko amekuficha. Lakini kwa sababu ni lazima, inamaanisha unazuia mapenzi ya Mungu yasitimie. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ukiwa tayari na hisia, kwa wale wachumba tayari unazuia mapenzi ya Mungu. Lakini kwa walio na ndoa, unaingia ukiwa na hisia, ni ngumu sana kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, kwa sababu unaingia ukiwa na maumivu. Kwa wale wanandoa, unaingia ukiwa na maumivu, tayari umeumizwa, tayari umekwazwa, unaingia na makwazo. Kwa hiyo unaingia na hisia, kwa nini mume wangu amefanya hivi? Unaingia na maswali mengi. Kwa hiyo unajikuta ni ngumu sana kutembea kwenye imani, na usipotembea kwenye imani ni ngumu sana kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo utajikuta tu unatembea kwenye hisia. Hisia zinakupeleka utembee kwenye mapenzi ya Mungu. Nini ufanye? Unapoingia kwenye maombi, msihi Roho wa Bwana akusaidie. Peke yako huwezi. Masuala ya ndoa huwezi enda peke yako. Msihi Roho wa Bwana. Mwambie Roho wa Bwana, naomba unisaidie. Ninapoingia kwenye maombi haya, ukatamalaki wewe, ukaonekane wewe, wewe peke yako ukanishindie. Niwezeshe katika hili, nipiganie katika hili, nishindie katika hili. Wewe ni mwaminifu. Unaanza kumsihi Roho wa Bwana akusaidie ili unapoingia kwenye maombi ya ndoa, kuiombea ndoa yako, uombe sawa sawa, ualign kwenye mapenzi ya Mungu. Usiingie kuomba kwa hisia. Lakini pia unamsihi Roho wa Bwana aondoe chuki ndani yako. Unaweza ukawa una maombi kabla hata kuingia kumwombea mume wako. Ingia kwanza kwenye maombi ya kumsihi Roho wa Bwana aondoe chuki, ili utakapoingia kuiombea ndoa yako usiwe na chuki. Unapoingia kuiombea ndoa yako usiwe na visasi, usiwe na huzuni, usiwe na jambo lolote ambalo limekushikilia. Mungu akubariki. Tutaendelea muda mwingine na wakati mwingine. Mungu aibariki ndoa yako na Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri na usiku mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba Roho wa Bwana itengeneze mioyo ya watoto wako hawa, wakatembee kwenye maombi yaliyo sahihi, ili ndani yao kusiwe na chuki, kusiwe na hatred, kusiwe na chuki ndani yao. Na zaidi ya yote, Bwana, wasiingie na makwazo, waingie kwa imani, wasiingie kwa hisia, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana yote yanawezekana kwako wewe Mungu uliye hai. Wapiganie na washindie katika jina la Yesu. Ponya ndoa zao, watembee kwenye ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.